Oh, Homa Bay saa hii. Naenda Homa Bay kumeet na vijana, then naingia Migori. Mambo imechemuka. Unaona? In 15 minutes, 20, 30, 40 minutes itakuwa Kabunde. Kabunde hiyo ni Homa Bay. Then nilikuwa na meeting fulani hapo Homa Bay, then nikimbia Migori. Lazima tu respect Raila Amolo Odinga. Juu kama si yeye tungekuwa tunapanda ndege kama baiskeli. Na tungekuwa tunapanda ndege kama pikipiki. Raila lazima aheshimiwe. Lazima tuheshimu Raila Odinga. Ile fight amefight Kenya na democracy ambayo tuko nayo. Hata nyinyi Gen Z hamungepata hiyo democracy ya kuita President Kasongo. Sasa mungeshapotea nyinyi wote. Kama mungejua story ya Biwott ilikuwa ni noma. Mnalia Faruk. Faruk si mbaya. Enda uangalie story ya Biwott ndio utajua alikuwa nani. Total man. Sasa tuko kwa njia. Naenda for the first time nimepanda gari za kwenda, ndege za kwenda side za huku Homa Bay, napandaga za Kisumu. Yeah. So vijana mjitume, usikuwe na uwivu na kijana mwenzako. Uwivu ndio inafanya tusienda mahali. Wewe hutaki kutoka kwa base, hutaki mwingine atoke, unataka kila mtu akae hapo. Lazima tupendane. Kama mtu ni mwanamuziki kama Prince Indah mnamsupport, Musa Jakadala nani mnawasupport. Kama mtu ni footballer una support. Kama mtu ni nini una support. Vijana kitu mu avoid ni crime, msiingie kwa crime. Msiingie kwa crime. Si support crime. Crime ni kitu kingine mbaya sana. Tumepoteza vijana wengi. Mimi mabeste wangu wangekuwa hai saa hii, ningekuwa natembea nao wakina Blackman, Ajevi, Devo, Buba, GI, Titenagwal Captain, Frank Zagarino, nani, Onyiego Mogaka. Sasa hivi tungekuwa natembea nao. Yeah, so life lazima tuamini Mwenyezi Mungu, jiamini na uamini kitu tunataka, au kitu tunataka kufanya. Process inachukuanga long, but siku moja ita succeed. In 2027 nitakuwa MP ama senator. Saa zingine Kiharu, natakana Kiharu, natakana huko kwa Salasya, Mumias East. Nini East, Mumias East, natakikana huko kwa Ndindi Nyoro, natakikana bado kwa nini, natakikana bado huko Nandi, natakikana huko Machakos, natakikana place mingi ya kwenda kusimama MP.
Mumias.
But all in all, tujitume, uamini Mwenyezi Mungu, jiamini na ukuwe na marafiki ambayo wako wana support ambition yako ama kitu unataka kwa maisha. Kitu inafanyika vijana sasa hivi succeed. Wewe ni mtu, wewe ni footballer na unatembea na mtu wa rugby. Wewe ni mwanasiasa unatembea na mtu wa kupiga muziki. Mna advisiana aje? Unaona? Lazima ukuwe na mtu ambayo anafanya kitu the same na ile kitu ama ameshapitia, wanapea advice. Mimi baba Raila Odinga amenipea advice mingi sana, wakina Orengo, akina Ochila yako nikiongea na hao, wakina nani, akina Kaluma wananipeanga advice, kitu nafanya nifanye, kitu sifai kufanya. Ile kitu inafanyika ya kwamba vijana wapendani. Adui ya kijana ni kijana mwenzako. Wewe una kila mtu unaonanga tu anakukulia. Mimi nasema kijana mwenzangu, kama ni ID yangu inaweza fanya succeed, kuja uchukue, uende nayo upige photocopy, uende nayo succeed nayo. Vijana lazima tupendane, muache chuki. Chuki itafanya ukonde kwa base, uwivu itafanya ukonde, na lazima utujitume. Lakini ile ya muhimu, amini Mwenyezi Mungu, ajiamini. Jana nilikuwa mwizi, juzi juzi tu hapa nilikuwa mwizi wa bunduki. Sikukuwa najua naweza kaa leo na Raila Odinga. Leo na share platform na Raila Odinga, baba ya the people's president, na share platform na William Ruto, na share platform na Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka na wakubwa wengi wakina Farouk Kibet, nani magavana, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Si eti wewe unaweza kuwa umesoma kuniliko, but Mwenyezi Mungu apimi watu na hiyo ratili ambayo unapima nayo watu. Kitambo masomo iko kwa ilikuwa ni wisdom. Solomon alikosa, alikuwa king mzuri ambao tunasoma mpaka leo. Wisdom, kuwa na wisdom kuliko knowledge. Utajua hii kitu nafaa ifanye, hii kitu nafaa ifanye. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na sana sana nashukuru Raila Amolo Odinga na familia yake kwa sababu wao ndio wamefanya nifike huku. Rosemary Odinga ambayo ni msichana wake ndiye amefanya leo naweza kaa na hao watu. Iko kitu Mama Ida aliniambia eti iko kitabu ambayo inaitwa sijui nani, inaitwa aliniambia inaitwa nani? Eti iko ukishaoza mkono yako safi unaweza kula na mtu yoyote.
Aliniambia sasa hivi ushaosha mkono yako, unaweza kula na kings ama unaweza kaa na hao. So kuosha mkono ni kuosha tabia, kuwa na tabia mzuri. Usikuwe na udaku. Ukipatana na viongozi ni udaku against vijana wenzako, watakii nini? Mimi nikifika kwa viongozi naongea mambo yangu na vile tunaweza saidiana na hao. Si eti nani alifanya, nani hayuko. Unapata kijana wewe unajua life ya kila mtu. Mtu ana bibi, hana, sijui anatongoza nani, ako na ukimwi, sijui nini, ako na kaswende, akikojoa analia. Hiyo kaswende si yako. Kosa bibi yake si yako. Kosa life yake si yako. Wewe angalia yako, utasucceed aje? So vijana tupendana. Wale vijana wanafanya crime na waambia crime ilipi. Unaona? Unajua kwa watu wanaona ya kwamba sura imeharibika. Zingine sura yako imeharibika na roho haijaharibika. Si tulikuwa na roho, sura mzuri lakini roho ilikuwa mbaya. Ukienda kuanga enda Mukuru ulize Titi na Gwal walikuwa kina nani? Blackman Devil, Guru Jevi alikuwa anatoka hapa Kisii Village. Wakina Dida, sasa Dida na Masakalia ndio walifungwa maisha. Chaplin amewajoin juzi. Unaona? So mimi naambia vijana, mimi ni testimony kwa wale wali survive kwa crime. Kwa vijana 16 tunaongea watu wanne. Mimi na Vera tuko nje. Vera alirudi akafanya mjengo, sasa ameandikwa kampuni fulani hapa Lunga Lunga Road. Masakale na Dida walifungwa maisha. Sasa hao wengine wote walipigwa. Hawako. Unaona? So mimi nakwambia, na sisi hatukuwa nafanya sisi tunaweza pigwa na raia. Sisi aidha polisi tu ndio angekupiga risasi. Raia hakuna mahali tukikimbizana raia. Hatakuwa naiba simu, hatakuwa nafanya mambo ya una rape mama, unafanya vituko nini. Sisi tulikuwa naiba kitu serious. Unaona, kitu za kama miezi 2 bado nakula tu. Unaona? Sasa unapata kijana roho imeharibika na bado unasumbua tu watu wa mama, vijana, mtu wa Uber, mtu wa pikipiki, umedunga mtu kisu eti wewe unajua kudunga nyoa. My friend, vijana crime hailipi na haitawahi lipa. At the end of the day ni jela ama uende futi 6. Unaona? Leo umekosa, kesho utakuwa nayo. Amini Mwenyezi Mungu na amini. Leo ona nimesimama hapa chopa wanafika tu saa hii. Unaona? Yeah. Hapa chopa ndio ina land. Unaona? Kesho Gaucho nitakuwa nachukua chopa yangu naenda mahali nataka kuenda. Unaona? So mimi nawapenda na waheshimu. Tupendeni nchi yetu. Vijana mkitaka kubadilisha uongozi, chukua kura, chukua ID. Wacha historia ya Gen Z, Gen Z, Gen Z. Hizo hakuna chama inaitwa Gen Z. Hizo ni upuzi. Unaona? Kama mnaweza badilisha nchi, chukueni kura. Si eti kuita Ruto Kasongo, kuita nini? Ukisoma historia ya Kenya hii 1992, hakuna watu walichukia Moi kuliko watu walikuwa wanataka kusikia Moi na walikuwa wanataka kusikia KANU. Then Moi alitengeneza kitu inaitwa Youth for KANU, Youth Wing for KANU ambayo ilikuwa inalidiwa na Jirongo na William Ruto. Moi aliingia kwa uongozi in 1992 na watu hawakuwa wanampenda. So vijana chukueni kura na munini, lakini mambo naambiwa eti Gen Z ilikuwa ya Gachagua. Wakina Morara waliprovia kwamba Gen Z ni ya Gachagua. Eti kama usupport Gachagua wewe si Gen Z. Eti ukisupport Raila si Gen Z. Msipime watu bangi. Na Gachagua pia wache kusumbua watu eti watu vijana wakienda kuokoka on Sunday anasema vijana wanataka kuumwa. Sasa watu wache kuokoka. Vijana waliniambia on Sunday wanarudisha silaha, wanarudisha panga, wanarudisha kisu. Sasa ile wamerudisha wanapata Gachagua kwa kanisa anakataa wasiokoke, inataka kuuliwa. My friend, lazima watu waheshimu nchi yao, na mtu ameleta hiyo demokrasi ni huyu Raila Amolo Odinga. Amesafa, mtu amekaa 9 years hatuoni watoto wake, alafu mtu anataka kumletea leo eti yeye ni Gen Z. Wewe ni Gen Z ya wapi? Yeye Gen Z ya mama yako bwana. Lazima Gen Z yote lazima heshimu Raila Odinga, lazima ajue nchi imetoka wapi na inaenda wapi. Asanteni, tupatane Migori.
Gaucho, mimi kutoka karibu barabara.